Nabii Fire, namshukuru baba yangu kupitia ile kadi ya upako. Kuna jirani yangu alikuwa anaumwa, watu wakawa wamekata tamaa kabisa. Kuna watu waliitwa pale, maana alikuwa hajiwezi, hanyanyuki, haongei, ukimsimamisha anaangukia huko, hata ukinyanyua mkono hatambui hata mtu. Mimi nikaja kuitwa, mama mkwe wangu akaniita akaniambia twende, nikamwambia tangulia nakuja. Sasa nikamuuliza Mungu, mimi naendaje? Nikachukua ile kadi ya upako, nikachukua na chumvi, nikakaa mfukoni, nikaenda nikakuta pale wako watu kama wanne hivi wamekaa pale wanamwangalia tu. Nilipoingia wakatoka nje. Nikamuita yule baba, yule baba hakuweza kuniitika. Nikamuuliza umenitambua? Akafanya kichwa hivi, macho yameshageuka kabisa, kichwa cheusi kimegeukia huko juu. Dada yake akawa analia, nikamwambia usilie, huyu ni mzima kabisa. Nikamwambia mtoto niletee maji, akaniletea maji. Kaeka kule chumvi nikakoroga. Nikamuinua, nikamkalisha, nikamzuia kwa nyuma. Nikamwambia kwa kupigwa kwake Yesu umepona. Nikamwambia Mungu jidhihirishe, Mungu wa nabii. Kama wananipiga vita lakini leo utajidhihirisha hapa. Huyu mtu awe mzima. Nikamnywesha yale maji. Kamaliza nikachukua ile kadi nikamdumbukizia hapa kifuani. Nikamwambia kwa kupigwa kwake Yesu wewe ni mzima. Ndani ya dakika 10 naenda kupika uji, hautachemka, utaongea. Nikamwacha pale, akawa ana vibrate. Mama akaniita akaniambia mbona hali yake inazidi kuwa mbaya. Nikamwambia huyo anafunguliwa hapo alipo. Mimi nikaenda zangu nikapika uji. Yule uji haujachemka. Akaanza kuongea kama mtoto anayejifunza kuongea, anasema de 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 de. Uji umemaliza kuchemka, anaongea kama kinanda.
Kama kinanda. Hebu pastor piga kinanda. Hebu piga kinanda. Anaongea kama, angalia mtu mwambie aliongea kama kinanda. Kwenye muziki ukikosekana kinanda hamna muziki. Aliongea kama hiyo lol imenipa nzuri. Kwa hiyo akaongea kama kinanda.
Akaongea kama kinanda.
Ehe. Tuendelee.
Nikamwambia ndani ya dakika hizi mnafeka majani hapa. Nikijaza majani mtatu huo umenyanyuka umetoka nje, maana alikuwa hawezi kusimama wala kunyanyuka. Nikatoa majani, nilivyo nafunga tu nikamwona anapepesuka anatoka nje. Nikamwambia jikaze hivyo hivyo. Akatoka nje, akaenda uani, akaniambia kwani leo lini? Nikamwambia leo ni Jumatatu. Akaniambia na maana mimi tangu jana sijatoka nje. Nikamwambia Mungu ameshakutoa nje, hautarudia tena kile kitanda. Akaniambia naenda mpaka kwako. Akaniambia naenda kunywa soda pale dukani kwako. Tukateremka. Wale waliokuwa wametoka pale wanazungumza kwa pembeni, wanasema fulani hata lala hapo leo. Kwa hiyo hali alionayo, yaani saa hizi labda mtasikia ui. Wakasikia anaongea, wakasimama kwanza wakaangalia. Wakaita fulani. Akaitika. Akamwambia ni wewe, nini kilichokutoa ndani? Akamwambia mimi sifi. Nikamwambia kwa hiyo mlikuwa mnategemea kwamba atakufa, Mungu ameshamponya. Huyu ni mzima sasa hivi. Wakashangaa wakaniambia umempa nini? Nikamwambia huu ni upako wa Yesu tu, sio mimi. Mimi ni chombo tu, nimetumika kufanya hiyo kazi.